Sasa kulishatokea na kupuuza puuza hivi haki za watu. Akionekana tu yule ni mnyonge, mwingine anaweza akatumia mabavu alionayo, basi anapora haki ya mwingine. Tumeona katika maeneo mengi yanatokea mambo haya kwenye viwanja na maeneo mengine mengine. Tutashughulikia yale yanayojitokeza, lakini pia natoa rai ofisi zote za umma tuyazingatie haya, tusipuze, kwa sababu maeneo mengine mahakama ambazo ndio vyombo vyetu vya kutoa haki vinakuwa vimeshasema kabisa mwenye haki ni huyu hapa, lakini unakuta katika baadhi ya maeneo kinatumika kiburi tu. Mmoja anakuwa na kiburi, anapora haki ya mwingine. Haya hayakubaliki. Na kwa kweli hili si ombi, tunataka yule ambaye anastahili haki apewe haki, hili wala sio ombi. Na mimi nimesema wale wanaokaidi nitawatia adabu, nimekuja na dawa yao. Ndio mtu atapata tabasamu kama haki yake anaipata. Ndio maana maeneo mengine ninakopita tunalazimika kuchukua hatua za papo kwa papo, kwa sababu kama jambo linajulikana, anayestahili kupewa apewe. Haya mambo ya kuzungushana zungushana ni mambo ya zamani, yamepitwa na wakati, yanatuchelewesha. Na nimekuwa nikiwaambia wenzangu maofisini, kuwa kwenye nafasi ni huduma, ni utumishi. Wapo wanaodhani akizungusha zungusha mtu akipiga kalenda hivi na hivi, nenda rudi nenda rudi, kwamba hivyo ndivyo anavyoonyesha ukubwa wake na umuhimu wake. Huo ni ushamba. Linaloweza kufanyika leo lifanyike. Tena mwananchi akitoka mbali kule Migori kule akaenda kwenye halmashauri yake, amekukuta pale, amekusaidia, kwa sababu kimsingi ulitakiwa umfuate kule kushughulikia hiyo kero yake, ulitakiwa umfuate kule. Kama ameshafika mpaka pale, kaunguza nauli yake, wewe unamwaga ngoja kwanza nikanywe chai. Ni ushamba tu huo. Ndio lazima tujifunze haya mambo ya kutoa huduma. Watu wengine wanadhani ni sekta binafsi ndio inatakiwa itoe huduma kwa unyenyekevu hivyo. Tena watumishi wa umma ndio tunatakiwa tutoe huduma kwa unyenyekevu, kwa sababu mishahara tunaolipwa inatokana na wananchi hawa tunaowatumikia. Mwenye taasisi binafsi anaweza akawa ameajiri watu, lakini kwenye utumishi wa umma hawa ndio waajiri wetu. Haya lazima tuyajue na lazima tuambizane. Tunao watumishi wazuri wanaofanya kazi nzuri, tunao, ndio maana nchi inapiga hatua. Tunao akina Harry James, tunao tena, sio wachache, wako wengi, tunao. Tunao. Na wala msiingie ubaridi tunaposemea wale wasiofanya vizuri. Ninyi kazi zenu zinafanyika vizuri. Lakini pia tunao wale washamba washamba. Mgonjwa amefika, yeye ana chati na simu. Ndio. Ndio. Umesomeshwa kwa kodi za Watanzania hawa. Na mimi nimekuwa hazina pale. Najua hakuna mtu mwenye ziada kwamba ana pesa nyingi mpaka ameamua igawie serikali. Wanajinyima. Wanajinyima.
Wanalipa kodi, wanajinyima, wanajibana. Kuna aina fulani ya maisha wameyakataa ili watoto wa Kitanzania wasome. Kuna maisha fulani wameyakataa ili tujenge kituo cha afya. Kuna maisha fulani wameyakataa ili tujenge shule. Unasomeshwa, unafika pale, mgonjwa anafika, wewe unaendelea kuchati na simu. Na mshahara unalipwa na hawa hawa. Haya mambo wengine wakiambiwa ukweli huu wanachukia, hata mchukie mnune. Kwa wakati huu mimi ndio msimamizi wa shughuli za serikali, nitawatia adabu hawa watu wa aina hii. Mkiwaona wananchi, mkiona mtu wa aina hii, toweni taarifa. Tuna watu wengi wanaweza wakafanya kazi kwa uadilifu. Watu wa aina hiyo wala wasihamishwe kituo, wafukuzwe. Ndio. Hatuna uhaba wa watu wa kufanya kazi, hatuna uhaba. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, wewe ukienda kwenye ofisi ya umma, wewe ukienda kwenye ofisi ya umma, wala usiende kinyonge nyonge, wala usiende kubembeleza bembeleza. Kama kuna ofisi watumishi waandike majina, waziri wa TAMISEMI ongea na waziri wa utumishi. Kama ofisi zingine kwenye baadhi ya ofisi kila mtumishi anaandika jina kwenye sare yake pale. Kama kuna ofisi ya waandiki jina, itabidi kote watu wao wanaandika jina, tena jina kamili, ili atakayefanya nyodo na ofisi ya umma tumjue, tumfukuze. Hatuna uhaba wa watu wa kufanya kazi. Haya mambo ni serious. Ndio. Nilienda mkoa mmoja, nilitaka niwafukuze wote, nikaja nikagundua hospitali ile haikuwa ya umma. Wameenda pale, bibi wa watu ameenda na mgonjwa, kahangaika, kaenda na mgonjwa, amefika pale wamemwambia hawawezi kumtibu, alete kiasi fulani cha fedha. Kapambana, mtoto aling'atwa na nyoka, wanamwambia hawawezi kumtibu mpaka akalete fedha kwanza. Amehangaika kwenda kuleta fedha, alivyoenda kukopa kule kakopa, amekuja pale wanamwambia hiyo dawa inayotakiwa hawana. Pumbavu kabisa. Mmetumia muda wote ule, mmesumbua kijana yule akapoteza maisha. Lazima tutangulize utu. Mtu aliyeng'atwa nyoka unamwambiaje nenda katafute fedha kwanza? Sasa wapo na wa hospitali za umma, mgonjwa ameshafika na wewe ndo uko pale kwenye hospitali, uko bize una chati mpaka wanakugusa bega kwamba tuna mgonjwa hapa. Haya mambo hayakubaliki. Sasa wengine shakemea vitu hivi wanasema sasa mbona unakuwa mkali? Baba askofu yuko hapa. Kwani shetani anaombwago kwa upole ili tuende mbinguni? Shetani toka basi we. Baba askofu, kwa sababu mnataka kwenda mbinguni mnambembelezaga shetani. Hivi vitendo vya kishetani shetani hivi lazima kila Mtanzania avikatae. Ndio, kila Mtanzania lazima avikatae mambo ya ajabu ajabu haya. Wenzetu tunapenda kutolea mifano ya nchi zilizoendelea. Wenzetu kule kwenye nchi zilizoendelea, moja, hauwezi ukakuta muda wa kazi watu wanapiga soga tu, mpaka yule anayetaka kuhudumiwa mpaka aanze kuwashitua. Mheshimiwa mawaziri, ninyi mnawasiliana na hizo nchi zingine, Huwezi ukampata mtumishi wa umma kwenye simu saa za kazi, au mpati. Sasa sisi unaweza ukakuta kwenye idadi ya ofisi, kwenye idadi kwenye ofisi, kwenye ile idadi, kwenye ofisi ile idadi ya watumishi unaweza ukakuta 80% wanaripoti kazini na 20% ndio wanafanya kazi. Na hamtaki tuseme haya mambo. Unaweza kukuta 20% ndio wanafanya kazi. 20% ndio wanafanya kazi, 80% wanaripoti kazini. Halafu watu wanaokwenda kazini kila siku, kila siku, kila siku watu wanakwenda kazini kila siku. Na hata nyakati za mdororo wa uchumi, na tumpongeze rais wetu, hata nyakati za mdororo wa uchumi Tanzania haijawahi kushindwa kulipa mishahara. Kwa hiyo kila siku wanalipwa. Sasa tunalimbikizaje kero? Tunalimbikizaje? Na watu wako. Kwa hiyo unakuta watu bize kuchati tu, kuchati tu. Zikisogea sogea tarehe wanaulizana tu mishahara imeingia. Nilipita wilaya moja kule nikakuta hawaridhiki, wamegawana fedha za miradi ya maendeleo. Wamegawana fedha zaidi ya milioni 500 wamegawana. Wamegawana. Nilisema kamateni, wekeni ndani na msiwatoe mpaka hizo fedha zirudi kwanza, na ndo hatua zingine za kinidhamu ziweze kuendelea. Na kakatokea kengine kana ni bipu bipu, eti kanasaisha, eti tumefanya uhamisho hapa na pale. Kwa hiyo ukihamisha ndo fedha zinapotea. Nikasema huyo naye anajua huo mtandao, sijui nani nani Kayombo. Nikasema huyo naye tafuteni akamatwe popote alipo, aunganishwe na wale wezi wengine. Na nimemwelekeza katibu mkuu utumishi amsimamishe kazi wakati hatua zingine hizi zinaendelea. Hatuwezi tukawa tunafanya mizaa mizaa. Hatuwezi tukawa tunafanya mizaa mizaa. Tutaelewana tu.